Country is more important than any single person. This country. Na Right Honorable Raila Amolo Odinga, ni kweli Kioni amesema, sijui ni nani Kenya hii ako na CV ya kupeleka nchi yetu politically towards democracy isipokuwa ni wewe. Kutoka kitambo, when you used to talk about decentralization, some of us even didn't used to understand, especially in government, because we were in government. We didn't quite understand this decentralizing, and especially those of us who were in treasury. Kwa sababu treasury, si mnajua huko ndio ilikuwa center of power. Tulikuwa tunaona ni kama nguvu ya serikali itakuwa inafifia. But look at this country today. Devolution. All of us boast because of devolution. That was because of the Right Honorable Prime Minister. Issues that you have had, this Jumuiya ya Umoja, the Declaration of Unity, Azimio la Umoja. This is a journey we are starting that will end in August 2022, as in installing the next government. And I want to speak to the people of Mount Kenya, because we have been speaking. Na sisi kama viongozi wa Mount Kenya tumejipanga. Mumetuona tukizunguka tukisema we are putting our heads together. We want to bring our people together. And we also want to bring knowledge and the truth to the people of Mount Kenya. There is no way we will agree to go to opposition. Kuna mtu hapa anataka kwenda opposition? Nega na marenda go the opposition. Watu wa Mount Kenya, vile umesikia, sisi tumezoea kuwa ndio tuna tongoza. Sisi ndio tunakuanga kwa serikali. Na hatutakubali wakati huu tudanganywe tuende tujikute tuko opposition. Na niwaambie kwa nini? Kwa sababu mnadanganywa, kuna watu. Ati mtu akitokea kwa barabara uone crowd unasema huyu ndio ataingia State House. Crowds tumeziona miaka ngapi? Hakuna campaign. Hata mimi leo nikisema nitasimama nitoke hapa nje nitakuwa na crowd, lakini siku ya kura ndio zinahesabiwa, mtu anajua hakukuwa na crowd, hakukuwa na watu, watu walikuwa tu hapo wanafanya nini? Wanakula, wako biashara wengine, si ndio? Kwa sababu lazima uone Kenya in the context of elections. We cannot have, and I said this the other day, dividing Mount Kenya in the guise of trying to convince them or cheat them that they will be in government while we know very well it is not possible. Kwa sababu ukiangalia upande wa Nyanza iko locked. Iko locked ama iko locked? Ukienda upande wa Western pia huko iko. Ukienda upande wa Coast pia huko kuko. Ukienda Northeastern kuko. Ukambani yote iko pande. Nairobi pia Nakuru zikiwa ndio cities zote ziko. Sasa unaingia State House na kura gani? Which kuras are going to take you to State House? Huh? Na nirenda twaririe andu aitu mutige kuhenio tuthie twikore kuria mwena wa opposition. Sisi hatujazoea opposition na hatutaenda opposition, na watu wetu wasikubali kudanganywa waende opposition, kwa sababu angalia nchi ni kubwa. The Right Honorable Prime Minister akisimama tu hivi peke yake, 40% of the country iko locked. Hata hajaangalia hata deputy ni wa kutoka upande gani. Kumwongezea tu ni kumjazia. Wengine bado wanatafuta. So let me speak to Mount Kenya. Tutigetikire andu aitu kuhenio tutwarwo mwena wa opposition. Wa keri, today is a very good day because of the message of hope.
You cannot build a country on division. You must be able to bring people together. A message of forgiveness, not of hatred. We must inspire our youth to respect their elders, not to insult them. We must be able to tell people that we can drive the economy by bringing those who are below to come up to where the others are, not to tell those ones who are below to pull the ones who are up to go down. That is not how countries develop. Ati unaambiwa hawa wako na pesa ndio wanaitwa hivi na nyinyi mnaitwa hivi. Ati kwa hivyo kwa nini hamna? Kwa sababu hawa wako nayo. Countries develop when we all move the entire country together with proper economic and fiscal policies. Juzi nimewaambia kule Kirinyaga, msidanganywe ati mtu atatoa pesa kuja waletee. Akikupatia leo na kesho zitatoka wapi? We must have policies and programs that uplift our people. Na leo tumesikia in the declaration the proposals on the improvement of our economy. We have heard on how we will stabilize this country because we must be together.